Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Igwee, ni mtaalamu wa kufungua pasa za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote. Nafikia mgonjwa, ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Inshallah tunaagiza kila anachokihitaji mgonjwa popote alipo, ndani ya nchi na nje ya nchi. Usikose kupata elimu za viumbe ndugu yangu wa pesa, kila aina ya sekta unayoijua viumbe wake wapo, Allah kawaumba. Ni jinsi gani tu unavyowaendea. Usikose mafuta yangu ya An-Nuru. Pima kwanza ndio utumie tiba. Usinunue dawa za madukani, tujiepushe na matapeli inshallah. Elimu ya tiba ni ngumu sana, haitaki shortcut wala ujanja ujanja. Hakuna chochote unachokijua wewe. Qur'ani, dawa, aya, chochote uandike, unywe, upake, ukoge, isipokuwa Mwenyezi Mungu atake. Inshallah. Tusome tujue, tujifunze tujue, tutumie elimu taaluma kwenye elimu ya tiba. Inshallah ndugu zangu, leo nakuja kupa kiumbe huyu Mundhiri. Nimeomba na watu nitoe elimu za viumbe. Sasa leo nakuja kupa elimu ya huyu kiumbe Mundhiri. Mundhiri ni kiumbe wa aina gani? Ana kazi mbili tu huyu Mundhiri, lakini ana mambo mengi. Kazi mahususi ni kukupa pesa na kukupa mapenzi na amani. Yani huyu ndo mahususi ya Mwenyezi Mungu kamuumba kwa kazi hizo. Sasa ukitaka pesa, ukitaka amani, kuna ndoa yako, mapenzi, ukitaka mapenzi yatulie, kuna migogoro sehemu, kuna sehemu nataka utulivu upatikane, kiumbe huyu Mundhiri ndo kazi yake. Ukitaka upate pesa ambazo hazina masharti yoyote, hazina kafara yoyote, huchomi mishumaa wala huchomi wala huwashi maudi. Yani huyu Mundhiri haitwi kwa mazingira hayo niliyokuambia. Ana taratibu zake kitaalamu, anakuja anakupa unachokihitaji papo kwa papo. Hakwambii kesho wala hakwambii subiri, hakwambii una vikwazo wala hakwambii una sijui una nini, sijui una nini, sijui fanya hivi, sijui hapana. Yani huyu atakapofika tu baada ya kumwita anakupa unachokihitaji kati ya hivyo nilivyokueleza. Ndugu yangu, usife maskini. Ukifa maskini umetaka mwenyewe, umechagua mwenyewe. Viumbe wapo, tumeumbiwa na Mwenyezi Mungu, tuwatumie kitaalamu, kielimu kama alivyokuwa akitumia Nabii Sulemani alayhi salam. Hawana madhara yoyote. Mtu anayekwambia viumbe wana madhara hana elimu na viumbe, isipokuwa anababia babia elimu za juu juu za kukopi kopi. Inshallah, ni Sheikh Igwee, napatikana jijini Mwanza, Tanzania. Ndugu yangu, nikupe siri moja. Hata jambo lolote zuri, amini lina madhara. Mfano, kula ugali sana, zidisha matumizi ya ugali, lazima atakuletea madhara. Sasa mtu ambaye hana elimu na jambo asilizungumzi. Kuwa na pesa nyingi sana vile vile zina madhara. Kuna wengine zinawapeleka ovyo. Inshallah wengine ni mashuhuri hata huko tulipo. Chochote kizuri utakachokitumia vibaya kinakuwa na madhara ndugu zangu. Tusife maskini, tusichague kufa maskini, tusikate tamaa, tupambane. Kuanguka sio mwisho wa safari. Inshallah tufate kiumbe huyu, tumtafute kiumbe huyu. Ana vitu vyake maalum, ana njia zake mahususi, ana taratibu zake maalum za kielimu kabisa, kitabibu. Unamwita anakuja, anakupa unachokihitaji. Walillahi alhamdu. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Namba hii hii nipo WhatsApp ndugu yangu. Insha Allah, walillahi alhamdu.